Wewe mimi nikuchunge, wewe unichunge jamani.
Nipo naye dama dama, nipo naye dama popote atakapoenda, mimi nipo naye, ni mke wangu.
Wewe unaichungaje?
Nimemkanda mara ngapi?
Mara nne.
Nani aliyemfuata
Mara ngapi?
Mara nne.
mwenzake?
Nimemgeuzaje?
Nasema mwandishi,
Nimemgeuzaje?
Hapo sijui.
Umenielewa?
nani aliyemfuata mwenzake?
Kaenda karudi kafanya nini?
Alipata mwenzake Yanga.
Sasa bwana mke nani?
Sikiliza wewe, naomba nikwambie, mimi mke wangu akisafiri, umenielewa?
Huyu ndio mke wangu.
Siruhusiwi kumfuata. Mke wangu akisafiri, umenielewa? Siruhusiwi kumfuata.
Tatizo anarudi mwenyewe.
Ameenda nyumbani. Subiri, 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 subiri.
Jamani, anarudi mwenyewe.
Umenielewa? Ngoja kwanza. Kuna mapenzi ya dhati.
Mapendo wewe.
Mapenzi ya dhati. Umenielewa? Siwezi kumwacha mke wangu aende mbali. Namfuata. Namfuata. Umenielewa?
Ndio hiyo namwambia kaolewa nani?
Mimi nimeoa.
Aliolewa nani?
Mimi nawashukuru sana.
Tatu na tunaongoza ligi, tuko kileleni, tunasikia baridi.
Baridi ni kali.
Baridi kali, na kesho Utopolo wanapigwa na watu wa Zabibu.
Wewe usiniambie. Na Dodoma Jiji. Na hiyo ndio furaha yenu.
Hiyo hifadhi maneno yangu. Na huyu bwana ananisikia kwamba kesho wanafungwa.
Ndio furaha yenu hiyo.
Ndio.
Ndio furaha yenu
Na kingine kwamba sisi Simba yani tunajiamini na timu yetu mpaka sekunde, mpaka iishe mpira iishe, ndo tunajua kwamba tunakubali matokeo.
ya mwisho. Lakini mmeshikilia roho mkononi leo.
Sisi hatuna wasiwasi na timu, tuna kikosi kipana.
Siende mbali sana. Mimi tunachoshana sana, umenielewa?
Tusende mbali.
Tulishawaambia hawa sasa hivi bila msaada wa refari hawezi kutoboa.
Au bila magoli ya penalty hawashindi.
Umenielewa?
Hebu labda
Ndio maana hebu tuende taratibu. Umenielewa? Kwamba sasa hivi ukiangalia timu katika ligi kuu iliyopiga penalti nyingi ni Simba, na imeongoza kwa kupendelewa kupiga marefa. Umeona mchezo wa leo, tulishawaambia JKT ni timu nzuri na inakuja kwenye ushindani, na kweli hawa jamaa wamecheza mpira mzuri sana kushinda hawa Makolo, na ila refa dakika za mwisho baada ya kuongezwa zile dakika 6 ndipo refari sasa, umenielewa, akaja kutoa penalty ya kishamba sana, ya kishamba kuliko, haikustahili kuwa penalty, umenielewa?
Akwe. Kwamba ile haikustahili kuwa penalty. Lakini alimvuta jezi katikati ya boksi.
Hapana, hebu angalia lile tukio, yule mchezaji yule Kapombe katoka kule juu anaingia, umenielewa, na yule beki wa JKT anakatisha kufanya uzuio, ndio kazi yake. Yeye akaja akajigonga, umenielewa? Kaja akajigonga, refari moja kwa moja akafunika nini? Penalty.
Wanakuambia tu ndio ubaya ubwela unaanza.
Huo sio baya bwela, umenielewa?
huyo mwandishi ni ubaya ubwela.
Ngoja, ndio maana tunachosema huo sio baya bwela, maana hawa jamaa wao kama baya bwela basi wanamaanisha wao ni kubebwa na marefari, lakini wakisema kucheza mpira hawa jamaa hawezi kufika mbali.
Huo ndio ubaya ubwela.
Mimi nakwambia kesho mimi nacheza Dodoma. Sasa hivi unavyoniona mimi naelekea Dodoma kutafuta pointi ngapi?
Tatu.
Hutasikia hizo kelele za makando makando. Wala Dodoma Jiji walienda pale, walipewa hawa jamaa walienda Dodoma Jiji pale. Dodoma Jiji walipewa, walidhulumiwa, yani walifanyiwa, hawa jamaa walipata penalty.
Walipewa penalty.
Hawa Simba walipewa penalty dakika hizi za majeruhi wakapata goli moja. Sasa sisi tunaenda kucheza mpira, utaona Dodoma Jiji kama watakaa kusema kwamba bwana huu mchezo tumedhulumiwa, zaidi ya kusema bwana huu mpira sisi tumecheza, ila ni hali ya matokeo imefika stage, sisi tumekubali matokeo.
Wanakumwambia hao baya ubwela.
Unajua mwandishi, labda nimuulize swala moja tu, haina haja kuzozana naye.
Swala moja.
Umesikia bana? Kwa sababu huyu hao wabishi sana. Yaani hao tatizo hata kimataifa tunawafundisha waeleweki hao watu. Yaani hawafundishiki. Sasa tatizo kubishana na huyu, yani nisibishane naye sana.
Hebu muulize swali lako
Nimuulize swala moja tu kwamba penalty ni goli sio goli, basi.
Eti penalty goli sio goli.
Anijibu hilo tu.
Penalty goli sio goli.
Namuuliza swala moja tu.
Penalty ikipatikana kwenye mazingira halisi yasiyokuwa na utata ni sahihi, inakuwa ni goli na inakuwa ni penalty. Lakini ikiwa penalty yenye mazingira ambayo yenye utatanishi, hiyo sio penalty, ni kubebwa.
Unajua mwandishi,
Umeelewa?
Lakini wanasemaga mtoto atumwi dukani, hiyo ndo kauli inayosema mtoto atumwi dukani au mtoto lali na hela.
Huko ni kubebwa. Ndio maana sasa mtoto hatumwi dukani, wanashindwa kuelewa hiyo kauli. Hatumwi dukani endapo kama unamuona huyo akili yake iko sawa. Mtoto yuko sawa, kwa nini usimtume dukani? Lazima tumwe. Ndio maana JKT leo amekuja kupambana. Yaani hata kama wanatoka, hata wakiangalia hii game wanasema kweli tulipambana. Ila refa hakuwa upande wetu. Refa hakuwa kwenye mchezo. Refa alikuwa kwenye upande wa Makolo.
mwandishi, naomba niongee.
Na ndio maana mimi nikwambia kuna tukio moja dakika za mapema sana. JKT Tanzania alitakiwa apate kona.
Hata mimi niliona hiyo.
Walitakiwa wapate kona.
Akaweka goli.
Hamza alipiga ule mpira ukatoka nje, refari akaivuta nini? Goal kick. Sasa utasemaje hapo? Kibendera yupo, refari wakati yupo anashuhudia, lakini ameshindwa kung'amua tukio kama lile. Leo anakuja kwenye penalty, Kapombe anakatisha, umenielewa? Anakuja kwenye boksi, beki anaenda kufanya zuio, umenielewa? Anajidondosha, refa anaita penalty. Na baada ya kupata penalty na kufunga, ndipo hapo hapo mpira refa ameenda kurudisha kati, umeisha. Umenielewa? Ila wangekuwa wamefungwa wao, mpira usingeisha hivyo. Mpira usingeisha hivyo. Tulishashuhudia mambo mengi sana. Nikwambie, tulishashuhudia Simba, umenielewa, anacheza na kama sijakosea ni Azam si nani, mpira ulikuwa anaenda kushambuliwa hapa hapa, anaenda kushambuliwa, refa akamaliza mpira. Refa akamaliza mpira.
Haikuwa Azam, ilikuwa Coastal Union.
Coastal Union, yes. Coastal Union anaenda kushambulia lango la Simba, wako kwenye area D, refa anamaliza mpira.
Sasa mwandishi,
Huoni marefari wanakuwa wanaharibu sana.
Mzee Mwarabu huyu anachokizungumza.
mwandishi hayo unajua anaongea ya nyuma. Kwa nini asionge?
Na watu wanazungumza ya leo.
Kwa nini yeye asiongelee? Nimuulize labda kwa nini wamehama uwanja wa Chamazi? Hebu labda nimuulize.
Eti kwa sababu ya ulozi
Wewe
Hebu
wanasema
swala iko hivi,
nini
walikuwa wanalogwa ulozi.
naomba nikujibu, naomba nikujibu, naomba nikujibu.
urogwa wakati walikuwa wanachoma shindano kule wamefumuliwa.
Umesikia? Kulikuwa na makando kando mengi, naomba nimjibu swali lako. Umenielewa?
Walikuwa wanachoma mshindano.
Kulikuwa na makando kando mengi.
Kwa hiyo ni sindano au ulozi?
Walisema hivi, no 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 no.
Shindano.
Ngoja nikwambie, sisi kule tulikuwa tunacheza usiku, kama mnakumbuka mechi zetu.
Hiyo kuchomwa shindano hizo. Yaani kamera imewanasa wanachomwa shindano.
Umenielewa? Tulikuwa tunacheza usiku. Umenielewa? Mwisho wa siku tukalalamika, bwana, kama nyinyi wamiliki wa uwanja, taa zenu haziko sawa.
Unajua mwandishi hao, unajua tatizo lao mwandishi.
Kumbe ni taa taa.
Ni taa. Umenielewa? Na tulieleza wazi kwamba bwana, tunahama kule tunakuja huku, lazima tucheze mchana.
Mwandishi, unajua hao tatizo lao, sisi tukifunga goli hawakubaliani nalo. Ila goli ambalo lilifungwa na Mamelodi Sundowns ambalo lilikuwa sio goli, wakasema goli. Kwa hiyo watu sio kubishana nao.
Lakini mzee Mwarabu wanakuambia hivi, kuna shabiki mmoja huko nje anakuambia hapa mnahama na nyinyi, maana kama mmeanza kuletea mambo ambayo sio.
Huyu mke wetu tumemkaribisha, sasa ame nani?
Wewe
Huyu mke wetu kasafisha chumba changu.
shabiki wa Simba mmoja akasema huko nje anataka wahame hapa, maana ameanza kuletea mambo ambayo sielewi.
Sisi hatuhami hapo. Tuhame tuende wapi hapo kwetu?
Eti mnarudi Chamazi.
Huyu ndio tumemkaribisha. Mwandishi, nikuulize swala moja kwamba katika apartment mpangaji anakuwa wangapi?
Apartment.
Katika apartment kama umepanga moja.
Mmoja mmoja.
Sasa sisi ndio tulipanga hapo.
Wewe nini?
Tumemkaribisha mke wetu aje.
Wewe bwana, huyu naona anachotaka kueleza kuelewa.
Kwamba aje na kweli kasafisha chumba hapo.
Hebu sikiliza kitu kimoja taratibu tukuelekeze. Umeelewa?
Nakwambia hivyo.
Tunataka tumuelekeze jambo moja.
Kama kwama utaondoka wewe.
Hapa wote ni wapangaji.
Sio.
Wewe umepangaji umepata wapi?
Umeelewa? Baba wa nyumba hii ni KMC.
Wewe upangaji umepata wapi wewe?
Hapa baba mwenye nyumba ni nani?
Sawa, mimi nimepanga kwa KMC sio wewe.
KMC. Yeye ana uhuru wa kumpangisha mtu yeyote. Hii ni nyumba ya biashara. Hii ni nyumba ya nini? Yeye anachoangalia ni maslahi. Umenielewa?
Lakini mmemfuata msanii wenu.
Kama amekuja hapa na pia ngoja kwanza.
Na sasa hapo kamera zimefungwa.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Na hapo wataondoka.
Huyu, umenielewa? Mimi ni mwanaume.
Hawa mwandishi mwisho.
Sasa atakayeondoka ni nani?
Mimi ni mwanaume.
Hawa wataondoka, wataenda kucheza kwenye matope yao Jangwani hao.
Mimi ni mwanaume. Umenielewa? Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume.
Mwisho wanaenda kucheza kwenye matope yao.
Umenielewa?
Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume.
Mimi ni mwanaume. Umenielewa?
Yaani wewe unastahili kucheza kwenye matope yako kwenye Jangwani.
Ninampa pesa ya matumizi. Kwa nini nisimchunge?
Kumbe ndio umekuja kumchunga KMC kumchunga.
Kwa nini nisimchunge? Umenielewa? Kwa nini nisimchunge? Sitaki apotee.
Wewe mimi nikuchunge, wewe unichunge jamani.
Nipo naye dama dama. Nipo naye dama popote atakapoenda.
Wewe unaichungaje?
Mimi nipo naye, ni mke wangu. Nimemkanda mara ngapi?
Mara nne.
Nani aliyemfuata
Mara ngapi?
Mara nne.
mwenzake?
Nimemgeuzaje?